Crew nzima ya The Episode imeingia ndani kwa ajili ya kukuhabarisha, kukuelimisha na kukuburudisha. Langu jina naitwa Nyambili Yohana, niko na mwenzangu.
Naitwa Mzawa Babu.
Ebana, leo tunakuja na mada konki, mada bora zaidi. Tunasema hivi, ni halali kumhudumia mpenzi wako, awe wa kike au wa kiume? Je, ni halali? Kabla ya kumwoa, je, ni halali? Unaruhusiwa kumhudumia? Tunajua kwamba katika Tanzania yetu, jamii zetu zinazotuzunguka, kuna ishu nzima kwamba ya mahusiano, si ndio?
Shwa shwa shwa.
Mahusiano hayo sasa, pale ambapo tayari mmekutana na mwenza wako, mmempenda kwa muda mchache. Mi labda nilikuwa najiuliza, ni sahihi kumhudumia mpenzi wako?
Mpenzi.
Mpenzi.
Mi mbuya mwanangu.
Hebu tuambie sasa kidogo, we unafanyaganaje?
Yaani linapokuja swala mpenzi, kwa sababu mpaka inatokea namuita mpenzi, nishamweka moyoni.
Lakini sasa labda pengine unachukua muda gani sasa katika swala zima la kuwa katika mahusiano? Siku moja, siku mbili au siku hiyo hiyo unamwamini na kuanza kumhudumia?
Oya. Siku moja uongo, siku mbili uongo, mwezi uongo. Ila mimi naamini kitu kikubwa ni unajua bana, mapenzi ni kitu cha ajabu.
Ehe.
Kwa sababu Mungu ni fundi.
Mungu fundi.
Unajua mimi naamini mapenzi naweza nikasema ni it's a gradual change.
Kizungu tena. Ehe.
Kimombo. Yaani maana kwamba bana kuna mtu, watu wanatofautiana kwanza.
Ndio.
Kuna mtu anaweza kukutana na mpenzi leo hauwezi ukaamini akampa moyo wake wa kila kitu.
Akampa moyo wake.
Kila kitu.
Kila kitu.
Yaani kila kitu.
Au ndio ile wanasemaga Waswahili kwamba anaruhusiwa kuingia na ndala.
Ila mimi kwangu ingine ndara.
Asivue.
Kwa hiyo mpaka inafika hatua kwamba naamua kumhudumia mpenzi, asilimia kubwa kwanza lazima kwanza nijue tabia na labda yale mahusiano yetu, kwa sababu hauwezi ukasema leo unaanzisha mahusiano na mtu alafu kwamba kesho mmeoana. Inakuwa sio rahisi. Kwa asilimia kubwa kwanza itategemea wewe kama wewe, je bana, mimi huyu mtu nipo naye kwa sababu gani? Na namna unavyozidi kukaa naye, ndio maana nikasema nikisema wiki nitadanganya.
Ehe.
Lakini kwetu sisi ambao tuna experience,
Umechanganya. Ukisema experience.
cha kwanza ni kusoma akili ya mtu. Kwa hiyo maana kwamba mimi naamini utamfanyia mtu vitu kulingana na namna ambavyo umeweza kumsoma akili. Ndio maana tunasema watu tunatofautiana. Kuna mtu ambaye akiingia katika mahusiano papo kwa papo baba anafunguka. Kuna mwingine atasema nasubiri mwezi, lakini mimi naamini mapenzi ni mapenzi na hisia, mimi nasema ni automatic. Yaani maana kwamba kuna vitu vinazidi kubadilika kulingana labda na namna mnavyo, yaani sijui nisemaje, yaani
Vimekushinda.
unaona. Lakini kikubwa kumhudumia mpenzi wangu sio tabu.
Lakini mimi ninavyotambua kwamba inategemeana na jinsi gani ambavyo unaweza ukamhudumia. Kuna vitu vya kumhudumia kwa wakati huo, lakini pia kuna vitu ambavyo hauwezi kumhudumia kwa wakati huo. Pengine labda pengine yuko kwa familia yake, kwa wazazi. Huwezi sema kwamba wewe ndio utatake part ya chakula ya nini. Hapana, si ndio?
Kabisa kabisa, haiwezekani.
Au niko long?
Uko sahihi kabisa.
Ya, hivyo. Ana kuna vitu tu labda vingine ni vile vizawadi vidogo vidogo hivyo.
Sawa sawa.
Lakini ninavyotambua kwamba ninavyosikia mwanaume anatamani, hapendi kwa wakati huo, si ndio?
Kwamba rudia tena kwamba
Mwanaume anatamani, waliumbwa wao hivyo kutamani, sio kupenda kwa wakati huo huo.
Sawa sawa.
Mwanaume anayekuambia anakupenda hapo hapo muongo.
Sasa kwa mfano hapo hapo, wewe kama wewe umesema kwamba kuna vitu ambacho na mimi pia nakubaliana, ni kweli.
Yeah, baadhi ya
Mimi siwezi nikampenda Mamilo leo afu anaanza kunipigia stories ya mama sijui za nini, huo ni uongo, hiyo kazi sifanyi.
Kweli.
Lakini pia sasa wewe kama mwanamke, yani sasa yani wewe sasa ndio umepita kwenye njia zangu sasa, yani mimi mzao umeingia kwangu kwenye njia zangu.
Na siwezi ingia, ehe. Tuendelee.
Okay, ndio mfano sasa umeingia.
Okay, mfano. Jamani mfano.
Oya, ni mfano.
Ehe.
Mfano umeingia kwenye njia zangu, kwenye 18 zangu, mama upinduki. Si ndio? Je, ni vitu gani kama ulivyosema kwamba kuna limit ya vitu? Ni vitu gani ambavyo labda wewe ungekuwa free kuniambia mimi kama mwanaume wako niweze kukuhudumia?
Lakini mimi kusema kweli ni vitu vichache sana endapo kama wewe ungekuwa wewe.
Aha.
Yaani ungekuwa yeye sasa baba wa familia kwa sasa hivi.
Ningekuwa okay, sawa sawa.
Ehe.
Ni vitu vichache sana, labda pengine yani ukinikuta mimi na kuomba wewe kitu, jua yani kile kitu kimenishinda, lakini hakijanishinda kiivo, nina uwezo huo wa kukipata, lakini sasa kwa wakati huo kimepinda, lazima utafute msaada wa mtu mwenzio.
Sawa sawa.
Yani hiyo ipo. Kwa hiyo labda mfano naweza nikakuomba ni vitu vichache. Yaani tuassume sasa labda pengine niko kwa familia, tuseme niko kwenye yani nyumbani, bado sijajitegemea.
Sawa sawa.
Cha kwanza labda nitakuomba pedi hivyo. Lakini hivi nilivyo sasa hivi, hiyo kitu haipo. Alafu siwezi mtegemea mwanaume kwa kweli kwa vitu vyote.
Sawa sawa.
Hivi vitu tunasema kwamba tunasaidianaga tu, kwamba bana leo sina nisaidie, kesho na uwezo wa kukusaidia.
Kwa hiyo unajaribu kusema kwamba asichukulie kama mgodi.
Ehe. Kwa kweli yani kikubwa zaidi katika vitu hivi ambavyo unaweza kumsaidia mwanamke labda kwanza kumhudumia, usimzoeshe tabia hiyo kwanza. Cha kwanza muelekeze, yani kama mimi kweli ninavyofikiria hapa nilipo sasa hivi, bora unielekeze, niambie bana, fanya 1 2 3.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Ukishafanya 1 2 3, hiki kitu kinakuja kunisaidia baadaye kuliko kila siku niwe na kuomba hela. Yani sasa naonekana kwamba wewe ni kitega uchumi kwangu, kwamba kamgodi kadogo naweza nikajichumia kila kitu.
Sawa sawa.
Hicho kitu hamna.
Sawa sawa.
Yani surely hamna. Kwa mwanamke ambaye anafikiria kwamba akiwa katika mahusiano na bosi yoyote yule au kijana yoyote yule, anajua kwamba kale ni kamgodi kadogo. Hapana. Cha kwanza ukimpata mwanaume hivyo awe anakushauri, fanya 1 2 3 utatoboa. Lakini ukimwacha mke wako akakaa nyumbani tu ukasema yule si mdemu wangu au yule ni mke wangu, yani mtarajiwa sasa, mpenzi, yule ni mpenzi wangu, kwa hiyo nina haki ya kumpa kila kitu.
Sawa sawa.
Ipo siku utakwama. Ukikwama atakukimbia, ataenda kwa mtu mwingine, si ndio?
Sawa sawa.
Kwa sababu hauwezi sema kila siku wewe ni perfect.
Na kila siku unapata.
Na kila siku unapata. Hapana, kuna siku unateleza.
Sawa sawa. Da.
Hiyo ipo, Mungu fundi.
Hayo umemaliza.
Kabisa.
Mtazamaji wa Faraja TV, kipindi ni The Episode. Nakumbuka kabisa kwamba tunapatikana katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambapo YouTube tunapatikana kama Faraja TV Online, Instagram, Facebook, Twitter pamoja na Threads.
Yep.
Popote pale ulipo, hebu tutumie maoni yako. Je, kwamba ni sahihi kumhudumia mpenzi wako?
Mpenzi wako kwa karne hii tulionayo, je, ni sahihi? Kweli leo umeingia katika mahusiano, kesho kesho kutwa unapigwa kibomu.
Sawa sawa.
Bana, sikia hizi 1 2 3, kweli ni sahihi? Au pengine umwelekeze tu namna ya kupita njia ili kusudi msaidiane mawili matatu. Jina langu naitwa Nyambili Yohana.
Na mimi naitwa Mzawa Babu, ila pia nikwambie tu mpenzi mtazamaji ni kwamba oya, njoeni mimi nitawahudumia.
Aswa. Hongera.
Naam.
Bwana, sisi tukutakie siku njema.
Na siku nyingine tena tuko hapa hapa Faraja TV Online. Charlotte nyuma ya kamera ni Kiraka Ndege John Sinza.